Ingawa madaraka ni hadhi kubwa, lakini wakati huu marais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma, yule wa Korea Kusini na rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva wapo katika wakati mgumu. Haki mwenye umri wa miaka 66 amehukumiwa kwenda jela miaka 24 baada ya kupatikana na hatia ya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Hii ni mara ya kwanza kwa mtu aliyekuwa kiongozi wa ngazi za juu kufikishwa mahakamani na kuhukumiwa kwenda jela katika mashtaka ya rushwa na kwenda kinyume na kiapo chake. Hali ngumu nyingine inamkabili aliyekuwa rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva aliyetiwa hatiani na mahakama ya juu kwa makosa ya rushwa. Amehukumiwa kifungo cha miaka 12 gerezani na tayari ameanza kukitumikia kifungo hicho. Viongozi wa zamani wanaanza maisha mapya gerezani na kuacha alama ambayo itaendelea kufuatiliwa na wengi kuhusu watendaji wa viongozi wa kiserikali. Wakati wanasiasa wakiwa tayari wamefahamu hatima yao, kizungumkuti kingine kimeanza kumkabili aliyekuwa rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma anayekabiliwa na mashtaka ya ufisadi. Zuma amepanda kizimbani kwa mara ya kwanza na kusomea maelezo ya mashtaka yake licha kwamba mwenyewe ameita ni mashtaka yaliyochochewa kisiasa. Atapanda tena kizimbani Juni 8 mwaka huu wakati kesi hiyo itakaposikilizwa tena. Marais wengine ambao wamewahi kushtakiwa au kufungwa ni pamoja na Mohamed Morsi wa Misri anayetumikia kifungo cha maisha jela kwa kosa la kutenda vitendo vya kigaidi, rais wa zamani wa Zambia Frederick Chiluba aliyeshtakiwa kwa tuhuma za rushwa na Hosni Mubarak wa Misri aliyehukumiwa kwenda jela miaka 3 kwa kosa la kupora mamilioni ya dola wakati akiwa madarakani. Wengine ni rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo aliyefikishwa mbele ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC kwa madai ya uhalifu wa kivita dhidi ya binadamu na rais wa zamani wa Liberia Charles Taylor anayedaiwa kuhusika katika vita nchini mwake na huko Sierra Leone.